Kwa maana hiyo kama KMC au Lipuli itashinda hapa itafikisha alama 9 na kuchuana na Stand United na Coastal Union wagosi wa Kaya ambao wako nafasi ya 7, Coastal Union na Stand United nafasi ya 8. Kitakachowatofautisha ni idadi ya magoli ya kufunga na kufungwa. Walishawahi kupata matokeo ya kuvuna alama 2 dhidi ya miamba miwili katika uwanja huu. Mechi ya tatu wakatoka 1-1 na Coastal Union wagosi wa Kaya, wanaume wa nyumbani hao wa kule Tanga. Lakini kwa Lipuli wao michezo minne. Mechi ya kwanza 1-1 na Coastal Union, mechi ya pili 1-1 na JKT Tanzania, mechi ya tatu suluhu 0-0 wakiwa chini ya kocha Samuel Moja akisaidiana na Selemani Matola. Lefari ni Nasoro Mwinchui kutoka Pwani, line 2 ni Mohamed Mkono kutoka Tanga, line 2 ni Haji Mwalukuta kutoka Tanga, fourth official ni Isiaka Mwalile wa hapa Dar es Salaam, na match commissioner ni Edward Hiza kutoka mji Kasoro Bahari, Morogoro, Tanzania. Ni mpambano ambao hakuna shaka kutakuwa na burudani ya soka murwa kabisa. KMC mabadiliko, Kevin Kijiri anaanza badala ya Aaron Lulambo aliyecheza dhidi ya timu yake ya zamani Stand United, lakini pia Yusuf Ndikumana ameanza, wakati George Sangija aliyeumia hayupo kabisa kwenye mchezo huu, na wachezaji wa akiba Bryson Raphael, Hassan Kabunda ni miongoni mwa nyota wenye uzoefu mkubwa ndani ya ligi kuu soka Tanzania bara, wakati golikipa Jonathan Nahimana na akikalia benchi kule. Juma K Juma ama Juma Kaseja, Tanzania wani wa zamani, akikaa golini kama ilivyokuwa kawaida. Lipuli kiungo mkabaji wamempandisha mlinzi Novat Lufunga, huu bila shaka ni mkakati, wakati Musa na Mpaka Chibwabwa akicheza dimba la juu, Pononga na Malimi Busungu wakiongoza striking force ya Lipuli, Vana Palhengo, lakini Zawadi Mauya na Miraji Athman watakula pembeni. Dakika moja ya ukimya kuomboleza vifo vya Watanzania katika ajali ya kivuko cha MV Nyerere. Salam Dar es Salaam, salamu Iringa. Karibu sana katika mpambano huu KMC Football Club dhidi ya Lipuli FC, wakianza mapema kushambulia Lipuli, bado wanajipanga. Mimi ni Baraka Mpenja. Masud Abdallah alifunga dhidi ya Stand United. Masudi tena shindwa kupenyeza mpira ule, Ali Msengi, Msengi tena Masud Abdallah, Mvuyekure, Rayman Msengi, Buyoya, nzuri kabisa hii. Masud Abdallah anaitupa Buyoya, ni mchezaji wa kuchungwa sana Cliff Buyoya. Mechi iliyopita dhidi ya Stand United alikuwa na kiwango bora kabisa kwa dakika zote alizocheza. Wakati ni kona kwa KMC, Masud Abdallah weka kona nzuri ile, cheza goalkeeper Mohamed Yusuf. Steven Muganga, Joseph Owino, Mvuyekure, Ali Ramadhan, Penyeza pasi kwake Bioya. Masud Abdallah offside. Line 2. Haji Mwalukuta kutoka Tanga. Masud alimimina mtungi ndani kule, golikipa kwa chini Mohamed Yusuf. Kevin Kijiri anaingia mwenyewe, ni free kick. Alifanya jaribio la kwenda Kevin Kijiri. Ibrahim Job ilikuwa ni Ngalema ndo kamchezea foul. Yusuf Ndikumana nje. Busungu anamkia tena Pononga Mauya. Steven Mganga cheza uzuri kabisa. Ali Ali mlinzi wa viwango huyu, siende kichwa kichwa, ni mwanajeshi wa sawasawa. Novald Miraji Athumana ameenda upande wa kushoto, Zawadi Mauya kulia kwa vijana wa Lipuli Football Club. Wame interswitch bila shaka yote ni kutafuta ufanisi. Ngoma ikiwa bila bila, kiwango kimekuwa kwenye uwiano. Malimi Lefra anasema free kick, eneo zuri hilo kwa Vana Palhengo, kuitumia ni jambo lingine. Alilala naye mazima mazima Ali Msengi, wewe baki mpira uende. Zawadi Mauya anamwekea vizuri, lakini mlinzi yule Ali anaondoka kule. Kevin Kijiri ameukuta mpira, una nafasi nzuri kwa KMC, weka ndani kule, wamenusurika hapa Vana Palhengo. Dakika 29 alijiangukia kule wakati anahangaika kumzuia Kali. Joseph Owino Gela anawekewa pembeni, huku Steven Mganga naye anammegea Miraji Athman kwenda mikononi mwa goalkeeper Juma Kaseja. Goli mpaka sasa kama ilivyo kwa Wanairinga wote. Nafasi nzuri sasa, upo Nonga anamkanyagia Busungu. Kupoteza umakini kwa Malimi Francis Busungu kumewanyima goli Vana Palhengo. Alitengewa vizuri sana na Paul John Nonga, ilikuwa pasi ya kideoni, kakanyaga kwa kisigino na kumpoteza Yusuf Ndikumana, akabaki kuchungulia tu, hatima ikiwa mguuni kwa Busungu, akabaki kuchungulia tu, hatima ikiwa mguuni kwa Busungu. Shuti limekwenda nje la kwanza kabisa. Mauya, nafasi nzuri, Nonga ondosha Ali Ramadhan, kona. Sasa KMC Football Club wameshambuliwa. Naam, wameshambuliwa. Kona ya pili hiyo kwa Lipuli. Steven Mganga right back yuko pale. Goal kick cha KMC inawekwa na Al Ramadhan, cheza goalkeeper Mohamed Yusuf. Zawadi Mauya, Ali Ali cheza goalkeeper Mohamed Yusuf. Zawadi Mauya cheza vizuri kabisa kwenye njia Ali Ali. Masud Abdallah yuko chini. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekamilika. Kiwango kinachoelekeana kwa timu zote mbili.
KMC Kino Boys dhidi ya Lipuli Football Club Vana Palo. Kipindi cha pili ligi kuu soka Tanzania bara, uwanja wa Uhuru, KMC FC bila Lipuli Vana Paluhengo bila. Nani kuvuna alama tatu? Wacha tusubiri na kuona, vinginevyo imekuwa ni mechi yenye kiwango kinachofanana fanana. Nonga anamwekea Malimi Busungu, anaweza kumaliza. Busungu! Ali Msengi ameondosha kwa nafasi nzuri hiyo. Sasa pale heko ni kwa goalkeeper Juma Kaseja, alimpotezea hesabu Busungu. Steve Mganga kakona ndani, Miraji Athman Ali Ali anaondosha. Yusuf Ndikumana anautoa, inakuwa ni kona. Wameanza kwa kasi Lipuli Football Club. Offside. Masud anaweka mpira mzuri kona. Ibrahim Job anachonga kona ya pili kwa KMC Kino Boys. Mpira bado uko pale, goalkeeper Mohamed amechezewa foul. Free kick kuelekea KMC. Ali Ali alisogea mbele kule kuongeza nguvu katika safu, alikwenda pale akamletea tabu kidogo goalkeeper. Jaribio la Lipangile la kwanza likagoma, Ali Ali akaruka juu na goalkeeper Mohamed Yusuf. Bahati nzuri Masud Abdallah Bioya, pasi nzuri kabisa hii, Wakana anapoteza nafasi nzuri kabisa hii. Sadala Mohamed Lipangile, pasi nzuri kachezewa na Sadala yule Cliff Buyoya, piga shuti moja nje ya lango. Yanafika matatu sasa kwa KMC, mawili kwa Lipuli. Seif Abdallah Karie, refa anasema weka hapo, kuna foul, wapige Lipuli. Alimchekecha vizuri Ali Ramadhan akamweka chini. Steve Mganga weka dhaifu ile, haikuwa na uzito wala hatari yoyote, bado wako pale pale. Mfano na Paruhengo Karie, Malimi Busungu, Ramadhan Ali kachezwa kichwa kile, alivyocheza kichwa kile, nafasi nzuri, weka ndani kule, poteza nafasi ile. Busungu ametoka, ameingia Iswa Rashid.
Dakika 16 zilizosalia zitawatosha wote kubadilisha scoreboard, offside 7-7. Mchezo wa Tanzania Premier League 2018-19, KMC dhidi ya Lipuli. Juma Kaseja captain, ilikuwa nafasi alipata Isa Rashid ambaye ameingia. Miraji Athman Ngalema wanapoteza. Kevin Kijiri, kuna mtu po katikati pale, Emmanuel Mvuyekure, yule ni Samir Ramadhan, kajichanganya mwenyewe Samir Mauya. Steven Mganga Karie anamkia Steven Mganga, anaingiza mtungi ndani kule, nafasi zinapoteza ile Nonga. Mbunifu Jafaridi Maganga yupo hapa, Msafiri Goi naye muona Nonga alishindwa kubend na kumchungulia vizuri Juma Kaseja. Juma cheza vizuri kabisa pale, refa anasema ni foul. Alikuwa Buyoya yule, piga tani za hatari, akawekwa chini. Zawadi Mauya Mganga anamwekea Isa, refa anasema ni foul. Yusuf Ndikumana ashikilia mpira ule, hataki kuachia, bila shaka anaachiwa Miraji. Miraji, nafasi wameipoteza vijana wa Lipuli. Pononga haamini kile ambacho kimetokea, anajutia uzembe pengine. Sefu Abdallah Rashid Karie alikata tamaa. Wacha tuone itakuwaje hii. Mchuano unaendelea. Kwambe wape kona ya sita hiyo kwa Lipuli. Miraji weka ndani kule, cheza Juma Kaseja. Juma amefanya makosa Kevin Kijiri. Miraji kwambia Kijiri ndo amechezewa foul. Matola haelewi imekuwaje, wakati mwenzake foul. Samir Ramadhan kaupoteza na kuwapa faida Vana Paluhengo, wanasukuma. Zawadi Mauya penyeza pasi nzuri, Nonga goalkeeper ameshatoka Juma Kaseja, walinzi wako kule macho kabisa kuona nini kitatokea, wako salama.
KMC dakika 3 za nyongeza. Wanaondoka sasa. Cliff Buyoya amepiga tobo ile nzuri, refa anasema ni foul, alikubali. Nasoro Mwinchui, kadi ya pili ya njano kwa Paul Nonga, hapana, Paul Ngalema, hatimaye kadi nyekundu. Dakika ya 71 alionyeshwa kadi ya kwanza ya njano Paul Ngalema, na sasa dakika ya 90 anamchezea foul Cliff Buyoya kuonyeshwa kadi ya pili ya njano, pili ya njano, hatimaye nyekundu. Ali Ala ameshasogea. Samir Ramadhan hajacheza kwa maarifa makubwa, pengine wajipange tena. Kijiri Kevin anapoteza. Hii ni nafasi nyingine kwa Vana Paluhengo. Miraji Athman anamwekea njiani, tandika tackling nzuri ya kiwango kikubwa. Mabadiliko anafanya Lipuli. Miraji Athman ametoka na ameingia Ali Abdukarim, ndo anarusha sasa. Ali Abdukarim anarusha mpira mmoja mzuri. Juma Kaseja Juma anaanzisha haraka haraka. Omar Ramadhani, kuna mtu anaomba mbali. Samir Hassan Kabunda alijaribu kuingia, refa anasema weka hapo, goal kick. Anaenda kucheza goal kick. Refa Nasra Mwinchui anasema mpambano umeshamalizika, suluhu 0-0 kati ya Kino Boys dhidi ya Vana Paluhengo Lipuli, mechi ambayo ilikuwa ni nzuri kwa timu zote mbili kujaribu kutengeneza nafasi, lakini mambo yamekuwa magumu. Kwa maana hiyo Lipuli wanakamilisha mechi ya 5 wakitoka sare mara 4, ushindi mara moja, hawajapoteza mchezo, alama 7 kama wanavyofikisha vile vile Kino Boys alama 7 wakitoka sare ya 4 sasa katika michezo 6, ushindi mara moja, wamepoteza mara moja. Mpambano umemalizika. Mimi ni Baraka Mpenja, hii ni TPL, KMC Football Club 0 Lipuli 0.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.